Yes, karibu tena mwanafamilia wa Mchezo HD, tunasema mchezo na uchezo. Sasa siku leo ndani ya simulizi za mchezo nakuletea mchezo wa Real Madrid dhidi ya Manchester City uliochezeka katika uwanja wa Real Madrid pale Santiago Bernabeu katika jiji la Spain. Mchezo ambao kwa namna moja nyingine umekuwa mchezo ambao wenye mashiko na wenye nguvu zaidi, ukiwa ni mchezo wa kulipa kisasi dhidi ya Man City na Real Madrid. Kumbuka kwamba haya ni mahasimu wakubwa sana ambao kwa namna moja nyingine huwa wanakutana sana kwenye mchuano ya UEFA Champions League. Hapa ukiwa kuna mwakilishi kutoka katika nchi ya Spain pamoja na mwakilishi kutoka nchi ya Uingereza, yani England. Sasa mchezo huu uliisha kwa magoli mengi sana. Nyingine mchezo ambao umekuwa una magoli mengi ya kutosha kwa hapa wakubeti, naweza kusema kwamba umetoa magoli mengi. Sasa Real Madrid alipata magoli matatu, lakini hata hivyo Manchester City walipata magoli matatu, lakini Manchester City waliweza kuchomoa na kuongoza mchezo huu, lakini punde sipunde Real Madrid waliweza kurudia kwa comeback na kufunga goli hizo moja na kutamatisha mchezo ukiwa unaisha ndani ya 3-3. Yaani kwamba Real Madrid alimtangulia Man City kwa goli 2-1, lakini Man City aliweza kuchomoa na akachomoa tena akaongeza ikawa 3-2, lakini Real Madrid ndani ya dakika kadhaa, ndani ya dakika za mwisho wakaja akachomoa ikawa na mchezo umeisha kwa goli 3-3. Sasa nitakuletea dakika za magoli ambazo zimeweza kufungwa ndani ya timu zote mbili kati ya Real Madrid pamoja na Manchester City. Mnamo dakika ya pili tu ya mchezo huo wa robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, akiwa ni mzunguko wa kwanza wakati ya mizunguko miwili, ambao mchezo wa kwanza umeanza Real Madrid akiwa nyumbani, lakini mchezo wa pili utakuwa Man City akiwa yupo nyumbani, ambao utachezwa katika uwanja wa Etihad. Sasa ndani ya dakika ya pili kabisa Bernardo Silva aliweza kuandikia Manchester City goli la kuongoza ndani ya mchezo huo, lakini hawajakwenda mbali sana, dakika zikayoma mpaka kufikia dakika ya 12 Ruben Dias wa Manchester City aliweza kujifunga goli mwenyewe ndani ya dakika 12, goli ambalo na moja nyingine imekuwa tactic na pressure kubwa sana ambayo Real Madrid alifanya kwa Ruben Dias aliweza kujifunga ndani ya dakika 12. Kwa hiyo mchezo ukawa unaenda 1-1, lakini kufikia ndani ya dakika 14, dakika mbili mbele yake, Rodrigo aliweza kuiandikia Real Madrid goli la pili ndani ya dakika 14, lakini mchezo uliendelea kuwa 2-1 mpaka kufikia kipindi cha pili ambacho Foden ndani ya dakika 66 aliweza kufunga goli moja ambalo na nyingine tunaweza kusema ni aina ya magoli ambayo huaga na shinda, akitokea upande wa kulia kugusa tachi ya kwanza na tachi ya pili alizungusha moja kwa moja nyavuni. Lakini kuelekea dakika ya 71 Giovanni Gvardiol wa Manchester City aliweza kuiandikia goli la tatu ndani ya mchezo huo. Kwa hiyo mpaka kufikia dakika 71 Manchester City walikuwa wanaongoza goli 3-2 dhidi ya Real Madrid. Lakini mchezo jinsi uliendelea kwenda, lakini moja kati ya kitu ambacho kocha Real Madrid aliweza kufanya ni kufanya mabadiliko, kuingiza wakongwe wa mchezo huo kama kumuona Modric akiingia ndani pamoja na Tom Cruise, wakongwe wa mchezo huo, wakongwe wa Real Madrid na wakongwe wenye uzoefu ndani ya michuano ya Champions League. Lakini waliweza kuingia, lakini moja kati ya kitu ambacho kilionekana ni sababu hizo kuwa na faida baada ya Modric kuingia na kutuliza presha katika timu ya Real Madrid na kuendelea kuataki Manchester City. Kwa hiyo iliwapelekea Manchester City kushindwa kupanda na kuanza kuzuia baada ya kuingia Lucas Modric. Lakini Lucas Modric aliendelea kufanya mchezo huo na kuendelea kupiga pasi za hatari, kama pasi ambayo aliweza kuipiga, moja kati ya pasi ambayo aliweza kuipiga ni ngumu zaidi ni ile ambayo aliipiga moja kwa moja upande wa kushoto kwa Carvajal na kuweza kupiga mtungi. Lakini moja kati ya pasi ambayo nyingine aliweza kupiga moja kwa moja pasi kwa Vinicius Junior, ambayo Vinicius Junior aliweza kuingia nayo ndani, lakini hakuweza kushinda, akakevu nje na kukutana na Valverde ndani ya dakika ya 79 kukunjua mkwaju wa nguvu moja kwa moja ambao naona moja nyingine aliweza kuandikisha goli 3-3 na kufanya mchezo huo kuisha ndani ya goli 3-3. Hiyo ndio robo finali ya kwanza ya michuano ya UEFA Champions League, ikiwa mzunguko wa kwanza, tukiwa tunasubiria mzunguko wa pili ambao Manchester City atakuwa nyumbani, lakini kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu pale Real Madrid nchini Spain mchezo umeisha kwa goli 3-3, goli nyingi. Ikiwa mchezo mwingine ni wa Arsenal ambao umekwisha kwa magoli 2-2 dhidi ya Bayern Munich. Nitakuletea story yako. Hii ni familia ya Mchezo HD. Usisahau kusubscribe na kulike, pia usisahau comment na kushare na wenzio ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Tunasema Mchezo HD, mchezo na uchezo, na hii ni simulizi za mchezo. Mchezo wa Real Madrid dhidi ya Manchester City katika uwanja wa Santiago Bernabeu, mchezo wa robo finali ya kwanza michuano ya UEFA Champions League.